Tulipoanza habari za Mama Ann na tumemwangalia mama huyu tangu mwanzo na tukamgundua mama huyu alikuwa mama mnyenyekevu mno na aliyetii. Siku zote alitembea kwa njia zinazopendeza Mungu na alifahamu kwamba nguvu zinatoka kwa maombi na mawasiliano yake aliyafanya na Mungu kila kuchao. Aliyafunga masikio ya kuwasikiza watu na akafungua masikio ya kumsikiza Mungu. Hiyo inamaanisha kuna malango yanaweza kuwa yamefungika kwa sasa, lakini Bwana atayafungua kwa wakati wake. Kuchelewa kwa kufunguliwa kwa malango yako haimaanishi Bwana amekuacha. Ana anatufundisha siri hii ya kwamba kuna nyakati inaweza fika ikaonekana malango yamefungwa na uliowatamani wawe nawe wasikuache kutembea nawe tena, na vitu visiende sambamba na jinsi ulivyodhania, lakini Mungu hajakuacha, angali yu pamoja nawe. Mama Ana anajaribu kutufunulia siri zake katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 1:1, 2, 4 na 7. Anafanya mambo yale yanaonekana mazuri sana, licha ya kuwa alikuwa mama asiyeweza pata watoto na alionekana wa kuchekelewa, lakini alimwamini Yehova Mungu mwenye nguvu zote na akaweka matumaini yake ndani ya Mungu ya kwamba inawezekana. Yawezekana kwa wanadamu imefungika, yawezekana kwa wanadamu inachelewa, yawezekana kwa wanadamu ni kama muda unaisha, yawezekana ni kama unazeeka, lakini kwake Jehova inawezekana. Tuliangalia na kudurusu tukamtambua Ana alipata watoto zaidi wengine saba. Hii inamaanisha kila atakayeishi maisha ya kuvumilia, uvumilivu, kuna sehemu ya ushindi katika kuvumilia. Zaidi ya yote pia kupenda. Kuna watu wanakuchukia tu na wanakuchukia bila wewe kuwakosea, lakini Ana anakufundisha tabia za kuwa mtu mwenye upendo, ya kwamba wapende tu na Mungu mwenyewe atawaibisha, wapende tu na Mungu mwenyewe atawaweka kando. Tulimwangalia Mama Ana kuangalia mengi kumhusu mama huyu na jinsi alivyokuwa anadharauliwa na mwenza ambaye ni Penina, lakini mwisho wa safari tunamwona Ann anaishi kumpenda licha yeye na madharau yake, lakini upendo hauondoki ndani ya Ann. Jambo lingine, anaishi maisha ya furaha siku zote. Mpendwa, ukiangalia maisha ya Ann, angekuwa mtu ambaye angesononeka, kuwa na hasira, kufika kiwango cha kukosa kuwa na imani, kukosa kuwa na mwendeleo mwema mbele. Lakini Ann ni kati ya wamama wanaotufundisha ya kwamba katika siku zako za uhai wako chini ya nchi, chini ya mbingu, tumainia Mungu, kuwa na imani kwake, ya kwamba haya tunayaona leo yanapita, lakini Mungu akiwa nasi mafanikio ni makubwa mno tuendako mbele. Ishi maisha kama Ann na kuvumilia siku zote yanakupa sura nzuri. Tumemtazama mama huyu na kutazama tabia zake, mwenendo wake kimaandiko, maana tulikuwa tunayasoma maandiko na kutazama jinsi alivyo, tukamwona ni mama aliyeishi na uvumilivu mwingi moyoni. Uvumilivu haukuondoka ndani yake. Alijua siku moja ipo, siku moja itafika, tumbo langu litafunguliwa na nitapata watoto, nitatembea nikiwa na wangu, nikiwa nawanyonyesha na kuishi nao vizuri. Basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu popote ulipo, wacha Mungu akubariki unapoishi maisha kama ya Ann na kumtumainia Mungu. Juma lijalo tutaangalia ni kipi ambacho Bwana anazungumzia kuhusu Ann na Penina. Je, Bwana anataka waishi vipi katika maisha ya kila siku? Langu jina Ndeva Mathew na idhaa ni Radio Fortune Africa na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Zaidi ya yote, unaweza simama nasi kifedha kutusaidia kuvuka na kuenda sehemu ya pili tunaita FM. Ukiwa na kichache unaweza simama nasi, paybill namba yetu ni 45, till namba yetu ni 45 61 46 8. Till namba yetu ni 45 61 46 8. Kichache ulicho nacho ni baraka kwetu. Nasema asanteni sana popote mlipo, mmekuwa watu wa baraka sana juma hili. Wacha Mungu wa amani awalinde, awatunze popote mtakapoenda, mbarikiwe na mfalme wa amani awatende mema kabisa. Tunapoondoka ili tupatane juma lijalo, langu jina Ndeva Mathew. Asante sana, nimeshukuru kwa kuwa pamoja nami. Mungu awalinde. Kimekuwa ni kitengo kizuri kuwafahamu wanawake katika maandiko, na tumekuwa tukimtazama Mama Ann. Asante na karibu popote mlipo. Mungu wa amani awalinde, awatunze, awabariki sana. Asante na